Je, wewe mwanamke uke wako huwa unatoa sauti kama unajamba wakati wa kushiriki tendo la ndoa? Na yamkini umekuwa ukijiuliza maswali mengi sana kuhusiana na ni nini ambacho kinaweza kikawa ni chanzo cha uke wako kutoa sauti wakati wa kushiriki tendo la ndoa. Leo hii ninakuletea sababu kadhaa ambazo zitakusaidia kuweza kujua kitu gani ambacho kinapelekea uke wako uwe unatoa sauti. Jambo la kwanza, wale wanawake ambao huwa wanatumia maji ya moto kujisafisha katika sehemu zao za siri, yani sehemu zake za uke, huwa yale maji yanaenda kutanua ile misuli ambayo inakuwa inashikilia uke, na mwisho wa siku kupelekea ile misuli ya uke kulegea, na matokeo yake wakati unashiriki tendo la ndoa, inawezekana kukawa kuna kiwango cha hewa ambacho huwa kinaingia kwenye uke wako na baadaye kuanza kutoa sauti ukiwa unashiriki tendo la ndoa. Jambo la pili ni kwa wale wanawake ambao wanakuwa wametoka kujifungua, wamejifungua labda kwa njia ya kawaida, lakini pia wakati anajifungua aliongezewa njia kusudi kuruhusu huyu mtoto aweze kupita vizuri. Nayo inaweza ikawa ni sababu, lakini sio kwa wanawake wote ambao wanakuwa wamejifungua kwa njia ya kawaida huwa wanapata hizo changamoto. Takwimu zinaonyesha zaidi ya 70% ya wanawake ambao huwa wanajifungua kwa njia ya kawaida huwa wanakuwa katika hatari au huwa wanapata hizo changamoto za uke kujamba. Lakini jambo la tatu ni kwa wale ambao huwa wanafanya mazoezi magumu, mazoezi ambayo yanahitaji kutumia sana nguvu, yanakuwa yanawapelekea kwenda kuathiri ile misuli inayopatikana kwenye uke na kupelekea mwanamke kupata changamoto ya uke kujamba. Lakini jambo jingine ni kwa wale wanawake ambao wanakuwa na uke mkubwa. Kama wewe ulikuwa haujafuatilia, kuna video ambayo nishawahi kuzungumzia kuhusiana na dalili ambazo zinaweza zikaashiria kwamba una uke mpana. Inabidi ufuatilie, urudi kwenye video zangu chache ambazo nishawahi kuzirekodi, ukafuatilie ni dalili zipi ambazo zinaweza zikaashiria kwamba wewe mwanamke una uke mpana. Unapokuwa na uke mpana, ni njia mojawapo au dalili mojawapo ambayo inaweza ikakupelekea wewe mwanamke kupata sauti zile wakati wa kushiriki tendo la ndoa. Lakini jambo jingine ni wale wanawake ambao wanakuwa wanafanya mazoezi ya yoga. Mazoezi ya yoga ni yale ambayo yanahusisha kutanua sana miguu na kuacha sehemu zao za siri kuwa open. Sasa unapokuwa unafanya yale mazoezi ya yoga, ukiwa unafanya mara kwa mara, kuna uwezekano mkubwa sana wewe mwanamke kupata changamoto kwenye upande wa uke kuanza kupata sauti zile za kama kujamba. Lakini jambo jingine ni wale wanawake ambao wanakuwa wanalala na shahawa baada ya kushiriki tendo la ndoa. Kuna baadhi ya wanawake ambao wakishamaliza kushiriki tendo la ndoa, kwa usafi ni kitu ambacho sio cha lazima, analala na zile shahawa. Sasa zile shahawa huwa zinaenda kutengeneza gesi. Mwisho wa siku ile gesi inapotokea tena asubuhi ukashiriki tendo la ndoa, lazima utaanza kupata zile sauti za kujamba. Na issue ya uke kujamba kitaalamu tunaita vaginal flatulence. Sasa kama unakuwa unapata changamoto unalala na shahawa na mwisho wa siku unakuwa katika hatari ya kupata hizo changamoto za uke kujamba. Lakini sababu nyingine ni kupoteza au kupungua kwa uwezo wa misuli inayoshikilia nyonga. Kuna uwezekano mkubwa sana wa kwenda kusababisha uke wako kujamba. Lakini sababu nyingine ni kwa wale wanawake ambao wanakuwa wanashiriki tendo la ndoa na wanaume ambao wana uume mdogo au wanaume ana uume mrefu lakini ni mwembamba. Ule uume unavyokuwa mdogo au mwembamba huwa hauwezi kushika pande zote mbili za uke. Kwa mwisho wa siku kipindi anafanya penetration, kuna possibility kubwa sana ya kiwango cha hewa kupita na chenyewe kwenda kwenye uke. Sasa ile hewa huwa inatoka katika mazingira ya kama kujamba, na mwanamke anaweza kapata changamoto ya mfumo kama huu. Yamkini wewe ni mwanamke ambaye unapitia changamoto ya uke kujamba, lakini pia umekuwa ukipambana kuweza kujua ni nini ambacho kinaweza kuwa ni sababu na namna gani ya kuweza kuepukana na hiyo changamoto. Cha kufanya, zingatia hayo mambo ambayo nimeyazungumza, yapeleke katika positive way, naamini atakusaidia. Lakini pia kwa wewe mwanamke ambaye unapitia changamoto mbalimbali za kiafya, ni vizuri ukachukua namba yangu kwenye bio ukanipigia simu nikakushauri kitu cha kufanya kusudi uweze kurejea katika hali yako. Kwa muda mrefu tumekuwa tukiwasaidia wanawake katika mfumo wao wa uzazi na kuwafanya waweze kurejea na kuepukana na changamoto ambazo zinazuilika na mtu aweze kurejea katika hali yake. Karibu sana nikuhudumie, asante sana.